Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maandishi mekundu ambayo yanasomeka subscribe hapo chini ya video hii, na mara baada ya hapo itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zimekuwa zikijiri lakini pia zikizungumzwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya sakata kubwa kwa sasa ambalo limekuwa likiendelea ndani ya Simba Sport Club ni kuhusiana na mchezaji Kibu Denis ambaye tunafahamu ameweza kuzua gumzo mara baada ya kutimkia nchini Norway, huku akidai kwamba yeye na klabu ya Simba Sport Club hawana mkataba wowote na anachohitaji ni kuweza kuondoka na kikosi hicho na kwenda kujiunga na klabu mojawapo ambayo inatajwa kwamba inatokea nchini Norway, ambayo ndio ilimpa mwaliko kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi au majaribio ili anapoweza kufuzu aweze kujiunga na klabu hiyo. Sasa inaelezwa kwamba Kibu Denis mara baada ya kwenda kufanya majaribio hatimaye ameweza kufuzu majaribio hayo na anatakiwa kwenda kujiunga na kikosi hicho, lakini kinachotakiwa ni barua kutoka katika uongozi wa klabu ya Simba Sport Club kwa ajili ya kumruhusu mchezaji huyo aweze kwenda nchini humo kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo ambayo inashiriki ligi kuu ya Norway. Lakini pia ukiachana hilo, Kibu Denis ameweza kuzungumza na kusema kwamba yuko tayari kuweza kurejesha au kurudisha fedha zote ambazo alilipwa na uongozi wa klabu ya Simba Sport Club kwa ajili ya kuweza kuvunja mkataba na yeye aweze kuondoka kwa amani ndani ya klabu hiyo, kwani ndoto zake zilikuwa ni kwenda kuitumikia klabu hiyo ya nchini Norway, ambapo inaelezwa dili la kwanza liliweza kushindikana kutokana na kwamba alikuwa bado ana mkataba mwezi wa kwanza katika dirisha dogo la usajili, na ndipo aliamua kusubiri mpaka dirisha kubwa la usajili, na hatimaye muda baada ya kuadia, mchezaji Kibu Denis ameweza kuweka wazi kwamba sasa anahitaji kuondoka na hayuko tayari kuendelea kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia ni kusii wewe ambaye bado hujajiunga nasi, bonyeza maandishi yanayosomeka subscribe hapo chini ya video hii, na mara baada ya hapo itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja tu, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zimekuwa zikitrendi na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out.